Tukisonga mbele, watu wengine 243 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona hapa nchini baada ya sampuli 4385 kupimwa katika muda wa saa 24. Wakati wa kipindi hicho watu watatu wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kufikisha 731 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Kwenye taarifa ya Wizara ya Afya pia imetangaza kuwa watu 233 wamepona na kufikisha 26,659 jumla ya watu waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Purity Museo na maelezo zaidi.
Watu 39,427 hadi sasa wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona tangu nchi hii iliporipoti kisa cha kwanza cha virusi hivyo miezi 6.5 iliyopita. Katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Afya imetangaza maambukizi 243 mapya kutokana na sampuli 4385 zilizopimwa. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa miezi 4, huku wa umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 80. Kaunti ya Nairobi imethibitisha idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi ya watu 70, huku Nakuru ikithibitisha visa 44 na Trans Nzoia visa 30. Kaunti za Kisumu na Mombasa zimethibitisha visa 15 kila moja, huku Narok ikithibitisha visa 13 na Kiambu visa 11. Kaunti ya Kericho imethibitisha visa 10, Kakamega 7, Machakos 6, Isiolo 4, Kajiado, Meru, Bungoma na Nandi visa 3 kila moja. Kaunti ya Uasin Gishu imethibitisha visa 2, huku Bomet, Kirinyaga, Laikipia na Kilifi zikinakili kisa kimoja kila moja. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya pia imetangaza kuwa watu 233 wamepona, ambapo 219 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani, huku 14 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Jumla ya watu 26,659 wamepona kikamilifu kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hadi sasa. Nchi hii pia imepoteza watu watatu katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 731 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Purity Museo, Darubini.